Akifungua kitabu cha ufupisho wa ushahidi wa sera ambacho lengo lake ni kuimarisha uvuvi endelevu, Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hussein Kombo amesema uchumi wa nchi zilizoendelea umekuwa kutokana na kuwekeza kwenye tafiti. Hivyo serikali itaendelea kuwekeza katika tafiti, sayansi na ubunifu ili kuendana na dhana ya uchumi wa buluu.
Chumi nyingi duniani zimekuwa zikikua sambamba na uwekezaji katika tafiti na maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Katika hatua tofauti, serikali zetu zote mbili zimekuwa zikiwekeza fedha na rasilimali watu katika masuala ya tafiti, sayansi, teknolojia na ubunifu.
Katibu Mtendaji Tume ya Mipango Mwita Mgeni Mwita amesema uzinduzi na uwasilishaji wa matokeo ya utafiti yatawashajihisha wadau wengine kufanya tafiti na kuwasilisha matokeo yake serikalini ili ziweze kufanyiwa kazi.
Na uwasilishaji wa matokeo ya utafiti ni ishara njema kwa kuwashajiisha wadau wengine kufanya tafiti na kuwasilisha matokeo yake serikalini na kwa wadau, na hatimaye kutumika katika kuandaa mikakati ya sera na mipango ya muda mfupi na muda mrefu nchini.
Kamishna idara ya utafiti Dr. Afwa Mohamed amesema Tume ya Mipango imeandaa kitabu cha ufupisho wa ushahidi wa sera kinachoelezea usimamizi wa rasilimali endelevu za uvuvi baada ya kufanya tafiti nyingi pamoja na kuwasilisha matokeo yake ili ziweze kutumika kwa wadau wa masuala ya uvuvi na kuimarisha sekta ya uvuvi nchini.
Leo tulikuwa tunazindua sasa kile policy brief kwamba research kubwa tumekwenda tumezigandamiza, tumeziweka kwa lugha nyepesi, tumeweza kuzindua. Sambamba na hilo, kuna tafiti mbalimbali ambazo zenye mnasaba na uchumi wa bluu zilishafanyika, lakini matokeo yake yalikuwa bado hayajawafikia walengwa.
Tafiti zilizofanywa mwaka 2018 katika sekta ya uvuvi zinaonyesha sekta hiyo imesaidia pato la nchi kwa asilimia 5.2 na kusaidia maendeleo kupitia ajira na biashara na kuinua kipato cha wananchi. Nasra Hadhir, ZBC.